Kuna vitu nilikuwa sijai kukuelekeza. Unanisikia hapo? Au tena system imeshake. Nimeacha kukusikia huko.
Ulikuwa umekata hapo, ulikuwa umekata.
Ah, internet naona huko ameniandika internet connection is unstable. Okay. Nilikuwa nakwambia kwamba tunapozidi kuelekezana hivi ndio nazidi kuongeza ideas mbalimbali za kukuongezea, kwa sababu kuna vitu nakuta sijavielezea kule tulipokuwa tuna explain, lakini huku huku nakuwa na vi explain.
Ndio.
Sawa.
Mm.
Sasa tunajaribu kuangalia hapa, tuko kwenye hii ni one week time frame. Sawa.
Mm.
So hapa ndo tuna imagine tuko hapa tunatafuta opportunity za kusell. Tukiangalia huku from behind huku kulikuwa na pressure ya kubuy, huku kulikuwa na pressure ya kubuy na soko lilikuwa lina buy kwenda juu.
Ndio, ndio, ndio,
Sasa hizi ilikuwa ni break of structure mbalimbali ambazo soko lilikuwa linazitengeneza kuelekea juu.
ndio,
Tumefika hapa na hii movement, ngoja tuje kucheck. Kuna hii movement hapa sasa, soko lilivunja kidogo then lika move chini. Kinachokuja kutokea ni kwamba soko likaivunja hii level na hii inakuwa ni nahitaji hii level hapa, kitendo hiki,
ndio, ndio. Ni CHOCH.
yeah, hii ni CHOCH.
Mm.
Kwa hii ni CHOCH. Hapa tumeona change of character and then kwa mtu ambaye labda angekuwa anataka ku trade, labda angekuwa ameona hii change of character somewhere hapa,
Ndio. Mm.
ameona hiyo change of character, alafu una draw your order blocks, ndio na order blocks pale, na order block hii kama unavyokumbuka nilivyosema kwenye high time frame issue ya order blocks hatu consider masuala ya sijui imbalance sijui strong, unakumbuka, si ndio?
Ndio. Yeah, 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 yeah.
Umeona tu order block, yeah, unasubiri retracement kama hivyo, si ndio?
Nakumbuka. Ndio.
Subiri retracement kama hivyo and then una move kwenye one day, kwenye daily.
Yeah, time frame ndogo. Yeah.
Tunakuja one day time frame hapo. One day time frame tunajaribu kurefine nini?
Ndio,
Tuna refine order blocks. Tunaanza kutafuta order blocks.
ndio,
Ndani ya hiyo order block kubwa kuna order block mbili, si ndio? Kuna hii
ndio.
alafu kulikuwa na hii. Na zote zimeguswa, unaona zote zimeguswa, si ndio?
Yeah.
Hii hapo tuseme ndio order block yetu ambayo imeguswa vizuri, si ndio? Kwa hapa kwenye one day imeguswa pia, si ndio?
Ndio, ndio, ndio,
Kwenye 4 hour. Kama unavyojua tukiona retracement tuna change time frame, tunaenda lower time frame.
ndio,
Tutafuta entry, si ndio?
ndio,
Kwa hiyo kulikuwa na hiyo opportunity hapo. Soko limetengeneza opportunity namna hiyo kwamba limegusa hapo. Huku kwenye lowest time frames huku tuna refine order block pia hii hapo, si ndio?
ndio, ndio, ndio.
Tuone kama soko lita respect. Sasa sometimes inaweza lika respect au lisi respect, lakini sisi tunafuata rules zetu, kwa sababu hata ukicheki hapa ni kama kulikuwa na kama liquidity fulani inatengenezwa kama ki trend line fulani, si ndio?
Mm. Mm. Yes, yes.
Yeah, kwetu hii ni sawa, yani ni setup nzuri. Kwa hiyo tunaweza tukaiangalia tuone ina respond vipi. Hapa kilichotokea tumeona change of character. Retracement haijatokea, tumeona hapa change of character kama hii chini hapa hii
Ndio. Change of character. Yes.
change of character, alafu tulikuwa na order block. Sasa order block hii ukiichora inakuja inamezwa na hii order block ya hapa nyuma.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ukiona vitu kama hivi unaitoa tu hii deal nayo kwa sababu imeshamezwa kwa kiasi fulani, unaacha hii kubwa. Sawa?
Ndio,
Yeah, so hapa tunasubiria tuone candle ya kusell ili tuingie. Sawa?
ndio, ndio.
Lakini kingine sasa kuna watu wanakuwa na fear ya hii kitu kwamba hapa yani retracement haijatokea.
Yeah,
Je, hii inaweza ikawa liquidity, si ndio?
yeah.
Hiyo ni possible. Hiyo ni possible kwa kiasi kikubwa, lakini sasa hapa ndo tunapokuja kwenye ile issue ya kutrade kwamba how do you trade? Una trade vipi? Experience inakuja inakuambia sasa kulingana na uzoefu, kulingana na mitego uliopambana nayo kwenye trading, wewe unaamini vipi?
Yeah. Mm.
Utatrade hapa au utatrade huku juu? Sawa. Lakini sisi tukijaribu kufikiria hapa, tunaona hii ni sehemu ambayo inawezekana pia ni the best place, kwa sababu hii nyuma hii ilikuwa ni order block fulani hii.
Ndio. Yeah,
Sawa, hii ilikuwa ni order block na soko lilipiga hapa juu.
yeah,
Kwa hiyo ilikuwa ni kama liquidity, si ndio?
yeah.
Hiki.
Liquidity.
Ya, kwa sababu ni mkia ulizidi afu ikafunga ina sell. Sasa ika indicate hapa tuna sell.
Ndio.
Maana yake iliwatoa watu waliokuwa wanawahi kusell hapa, walioweka stop loss zao maeneo ya.
Yeah.
Sasa hii kwa mtu ambaye ange identify chap chap angesema okay, mimi na sell hapa hapa.
Yeah.
Sawa. Hapa sisi tunaamini pia hii retracement iliyotokea hapa ni opportunity ya kufanya nini? Ya kusell, kwa sababu ni kama baada ya kwamba liquidity imetokea, soko lika break structure kwenda chini ambapo ni change of character. Limerudi sasa kufanya retracement pale ilipoanzia ile movement baada ya kuwa limewatoa watu ili liendelee.
Ndio. Ndio. Iliendelea.
Kwa hiyo nasubiri tuone indication ya selling pressure hapo. Okay. Tumeona hapa. Sema tuma ndio hiyo setup imetokea kwa chap chap hapa.
Yeah.
Okay, hapo. Tumeona hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunaingilia somewhere hapo katikati ya hii candle. Sawa. Kiingilia hapo sasa, kumbuka kuna hiki kiline hapa. Una sijui gani nilikuelekeza kwamba tukiona kuna kilevel kama hiki inabidi stop loss tuweke nje kidogo ya hiki.
Ya hicho kiline.
Ya hiki kimkia fulani.
Yes.
So, yani wewe umechora order block yako sawa hii hapa, lakini kumbuka katika hii level unaona kuna highest level fulani hapa kufikiwa, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa level ya liquidity. Kwa hiyo inabidi stop loss iweke nje kidogo ya hii area of liquidity, huu mkia fulani ulopiga liquidity. Sawa?
Ndio, ndio.
Sio hapo umenipata ndugu yangu?
Nimekupata, nimekupata.
Sawa. So tunafanya hivyo. Tuone nini kitatokea sasa. TP una focus na hiki kipoint cha chini kiasi hiki.
Yes, yes.
Mtu mwingine anaweza akafocus na hii point,
Yeah.
focus na hii point. Kwa hiyo sisi labda tuseme focus na hii. Sawa?
Yeah.
Ya, tuone kama tamaa yetu itatupa matunda. Hapo tumekuwa taken out. Aha, sasa ndio hii hapa issue.
Yes.
Unaona hapa tumepigwa, si ndio? Tumepigwa na liquidity. Maana yake kumbe soko lilikuwa halijamaliza nini?
Yeah.
Halijamaliza liquidity. Sawa?
Halijamaliza liquidity.
Kuja limepiga, kwa hiyo limekuja limefanya retracement kwenye ile order block sahihi sasa. Kumbe hii michezo yote iliyokuwa inafanyika hapa, hizi zilikuwa ni nini? Mbwembwe za liquidity. Kwa hiyo tumepigwa, tumetolewa hapa.
Liquidity. Liquidity.
Sasa ukicheki hapa kuna kitu kimetokea kwamba baada ya kupigwa imeretrace kwenye order block yako, umelose trade ya kwanza. Sawa?
Ndio.
Na trade ya pili, mimi kawaida yangu nikilose ya kwanza na ninajua kabisa kulikuwa na setup fulani kwa juu, kama ikitokea nimetoka, kwa hiyo ilikuwa ni entry yangu, ningesema hapa ndo ningeingia sasa kwa mara ya mwisho. Nikipigwa hapa si trade kwa siku hiyo. Unaona?
Okay.
Stop loss nje kidogo ya hiyo order block. Kwa hapa sasa unaacha game lenyewe lifanye.
Okay.
Kama utafidia ile loss yako au utapata loss nyingine, basi unatulia kwa siku hiyo. Fanya tu unakuwa analyze analyze. Sawa?
Okay.
Ngoja tuone nini kinatokea. Hapo. So unaona sasa hivi TP hit. Kwa hiyo hizi ndio hii trading, huu ndio uhalisia wa kutrade.
Hit.
Tuache zile mbambamba za watu kwamba oh, mimi setup zangu zinatiki moja kwa moja. Huu ndio uhalisia wa trade. Sawa? Kwamba tuna lose sometimes, lakini lazima tunakuwa na ile mbinu ya kurecover loss.
Sometimes.
Sawa?
Yeah, hiyo order block ya juu ilikuwa ni kubwa ambayo tulianzia kule mwanzo kwenye time frame kubwa.
Hii hapa.
Au tulikuja kwenye one day.
Okay. Hebu twende kwenye one day tuone, maana nimesha. Kumbuka vizuri, lakini nakumbuka tulikuwa tunafanya refinements za maana.
Yeah.
Yeah, unaona ilikuwa ni hii. Tulirefine, unaona ilikuwa kwenye one day hii.
Ilikuwa ni ya one day. Eh, yeah,
Tulirefine tulivyoenda 4 hour ndio hii tukairefine hapa, tukaiset kidogo, tunaona ilivyo, tukaiset kidogo, tukaiweka hapo, unaona sasa ikawa imemiss hapa, maana hapa ikamiss kwamba kumbe imetengenezwa liquidity fulani hapo, na huku kwa nyuma kulikuwa na liquidity pia, unakumbuka nilivyoelekeza ya.
yeah, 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 yeah.
Kwa hiyo hii ilikuwa liquidity, na unaona soko lilichokifanya hapo, liquidity zimetengenezwa afu limezipiga chap, afu ndo tunaona soko sasa hivi limesell hapo, na limesell kwa pressure kubwa kuindicate huu ndio muda sahihi sasa wa kuingia, kwa sababu hapa ndo market makers wanapush sasa soko sasa hivi baada ya kuwa wameingiza hela nyingi, sasa hivi wanapush soko kwa speed kubwa, unaona.
Yes, yes, yes.
Umeona hiyo setup yeah. Kwa hiyo ndio jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya nini, tukatafuta opportunity mbalimbali, na I hope we ni
Yeah. Kwa hiyo yeah, nilikuwa nasema kwenye liquidity hapo